Kuanza kwao elimu wameanza kukaa kwenye udongo na kwenye mawe. Hatuwezi kupata madirekta wazuri, hatuwezi kupata madaktari wazuri wenye weledi, hatuwezi kupata walimu wenye uwezo mzuri wa kufundisha. Mtoto akikaa mahali kama hapa, nina uhakika mwalimu akifundisha, mara nyingi kwenye matangazo watoto wanasukumana, mara waanguke, mara wakalie jiwe, mara. Lakini nataka kusema mwisho wa mwaka huu kama kuna bado wilaya zingine hazijamaliza, nina uhakika Tanzania nzima hakutakiwa darasani. Kwa hiyo tumpongeze, tumpigie na rais wetu makofi kwa mawazo hayo, na Mungu aliyemjalia kupata mawazo hayo ili kuweza kuondoa mtoto chini. Najua mawazo pia ni Mungu. Pasipo Mungu si rahisi ukapata mawazo mazuri. Kwa hiyo kama anavyodai, tuendelee kumwombea rais wetu, tuendelee kumwomba Mungu kila siku ampe Magufuli. Je, tunaweza kupata na mwingine ambaye ana zaidi? Maana wote walikuwa na mawazo, lakini kila mmoja anainua wazo, kuongeza wazo, kuongeza wazo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaamini, hatujui, lakini tuna uhakika atainuka mtu mwingine.
Sawa sawa.
Tukiendelea kuliombea taifa letu hatutarudi nyuma. Na kikubwa zaidi, tengenezea mapema, tungetembeza kila mahali yakawa ni dawati la mfano nzuri. Kwa kweli tuwapigie tena makofi kwa kazi na kama hataona watu wake wataona, na yeye siku moja naweza mkashtukia amewaandikia barua akawashukuru.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa haya.
Sawa kabisa.
Asante sana sana sana.
Kabisa.
Yamependeza.